إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى وراقبوه في السر والعلن. أيها المؤمنون، ni ibada ya kuwa na tabia njema. Tabia njema, ndugu zangu Waislamu, itakujalia siku ya Kiyama mizani yako ya mema iwe mizito sana. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna jambo litafanya mzani wa matendo mema ya mwanadamu siku ya Kiyama uwe mzito zaidi ya tabia zake njema ambazo anaishi nazo na watu. Ndugu zangu Waislamu, kupitia njema za tabia huwa unapandishwa daraja na matendo yako yanazidi kuwa bora na kuongezewa malipo siku ya Kiyama kwa kupitia tu matendo yako yanapata thawabu kubwa kwa kupitia tabia zako njema ambazo unaishi nazo na watu hapa duniani. Qala sallallahu alayhi wasallam, innal abda la yudriku bihusni alkhulqi darajatu as-saimi alqaim, rawahu Abu Daud. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mja anaweza akapata daraja ya sawa na wenye kusaumu, ya sawa na wenye kusali visimamo vya usiku kwa kupitia kuishi na tabia njema baina yake yeye na watu ambao wanamzunguruka karibu yake. Enyi Waislamu, malipo ya tabia njema yanaweza yakazidishwa thawabu zake kwa jambo lidogo sana. Anasema Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwalimu wa umma, mtume wetu huyo, kwamba eti la tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq, usisahau usidharau katika wema jambo lolote, walau kama utakosa wema wa kufanya, kutana na mwenzako utabasamu mbele ya macho yake. Mambo ya kukunjiana uso, kuvimbiana, vimba, lakini msemo wa mjini unajulikana, mali ni zako, mivimbo ni yako, lakini mazishi ni yetu. Mikono yetu ndio itadiriki kuchukua kipawa na kupiga vipawa vya michanga na kukujazia nyumba yako ya milele. Hautoweza kujizika na mali zako, hautoweza kujifaa chochote na elimu yako, hautoweza kujifaa chochote na viburi vyako. Kwa hiyo ya kheri tu ukikutana na mwenzako walau tabasamu, hili ni jambo likubwa sana ambalo litazidisha ujira katika mema yako. Wa ba'du ayuha almu'minun, fa khiyarul khalqi man kana mu'minan wattasafa bihusni alkhuluq. Baada ya hayo, ndugu zangu, inafungika sadaka anazitoa, lakini pia awe na tabia njema, kwa sababu haya mambo mawili kuna watu wako kama wanafarakisha baina yao. Unakutana mtu yuko na ilmu, imani ni nyingi, msikitini hakosi, lakini ukiuliza jirani zake wanakwambia si mtu wa kuishi naye. Na kinyume, unakutana mtu ana tabia njema sana, anatabasamu vizuri, hana nyongo, hana chuki, lakini sala si katika maisha yake. Haya yote ni mambo mawili tofauti, lakini mwaminifu kamili ni yule mwenye atakuwa na imani, anafanya mambo ya dhahiri ya ibada tunaona, na pia watu wanaomsogelea wanamsifu kwa sifa ya kwamba ana tabia njema za kuishi nazo. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna khiyarakum ahsanakum khuluqa, wa qala subhanahu inna akramakum inda Allahi atqakum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu ni yule mwenye ana tabia njema kwenye maisha ya kawaida, anaishi na watu vizuri. Na Allah anasema mbora wenu mbele ya Mola wenu ni yule mwenye atamcha Allah na kufanya wema. Hivi vitu viwili vimetajwa kwenye dalili tofauti, lakini viko na mulazama, vinalazimika kushikamana. Ukisali tu na ukasaumu, alafu baadaye uko wewe ndio mdhulumati, wewe ndio una chuki, una husda, una nyongo, hautaki afanikiwe mtu, mfitinishaji, unawambia hawa haya zaidi ya wale, unatamani nani ambaye anaongoza hapa atoke, unatamani watu wote wakuone wewe ndio shefu, wewe ndio utaongoza, alafu unasali sana, dhikri nyingi, wakutana kwenye ibada umetulia. Haya mambo hayakufai ndugu yangu.
Kwani hizi dalili mbili ziko wazi. Moja, inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Mola wenu ni yule atayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na huwezi ukamcha Allah ukasupilia tabia njema. Ukitupilia tabia njema unakuwa unafanya kitu nusu ambacho hakitokufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ameulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kipi ewe Mtume ambacho kitawaingiza watu wengi peponi kwa wingi? Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taqwa Allahi wa husnul khuluq, rawahu Tirmidhi. Ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na tabia njema. Hivi vitu viwili vikiambatana vitawaingiza watu kwa wingi peponi siku ya Kiyama. Ayuha almu'minun, enyi waaminifu, kupitia tabia njema imani itakamilika ya mwanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, rawahu Ahmad. Mwaminifu ambaye imani yake iko kamili ni yule mwenye utadiriki ya kwamba anaswali, anafanya mambo yote ya ibada na ana tabia njema, watu hawamsemi vibaya, vya watu hapokonyi, husda hana, nyongo hana, khiana ya macho hana, kutafuta nani ambaye amepata sio mambo yake. Kuna watu wanaishi hayo maisha, maisha ya wenzake hayamuhusu, hataki kujua fulani ana nani. Na kuna wengine wanakosa amani, anashindwa kulala mpaka ajue fulani iko mnini, amefanya nini, hivi anafikia wapi, mbona ateseki? Yani unakosa amani, ateseke, tumuone, tumcheke. Haya mambo hayatokufaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hautokuwa mwaminifu kamili kama hujawa na tabia njema ya kupuuzia mambo ya watu wengine, kuishi na mambo yako, shughulika na aibu zako. Siku ya Kiyama utaulizwa kuhusu wewe, hautoulizwa kuhusu wengine. Wengine hawakuhusu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni masikitiko Muislamu anashindwa kutizamana na yake, anabaki anatafutana na ya wenzake, yamefikia wapi leo, anafanya nini? Anakuwa kama remote control ya watu wote. Yani mtu anataka aishi Buyenzi, watu wote wako mkiganja chake, huyu hapa mimi najua wenye muhimu, huyu anafanya hivi. Haya mambo hayakufai chochote. Uaminifu wako wewe uko na nusu, kwa sababu una tabia chafu. Kuna watu hawataki ujue mambo yao, unaingia kwenye heshima zao. Siku ya Kiyama utawakosa cha kulipa. Ya Abdallah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye tabia bora duniani kuliko watu wote, alikuwa kila akisali anamuomba Allah aendelee kumruzuku tabia njema, na yeye ndiye iko na tabia njema na Allah amemsifu kwa tabia njema. Lakini alikuwa kila akisali anasema, Allahumma hdini li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant. Wa bu'itha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lid-da'wati ila al-akhlaq as-salih. Na mtume huyo sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba Allah, anamwambia e Mola, niongoze kwenye tabia njema. Haongozi yoyote kwenye tabia njema isipokuwa wewe Mola wangu. Huyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam Allah amemtumiliza hapa kwenye umma huyu ili aweze kutimiza tabia zilizokuwa njema. Akajigamba akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima salihal akhlaq, rawahu Ahmad. Kwa yakini nimetumilizwa mimi Mtume Muhammad ili nije kutimiza tabia njema kwenye huu dunia. Wattasafa ar-rusulu alayhim salam bi'ali al-akhlaq wa jamiliha, na mitume wote wamesifiwa kwa tabia njema zilizokuwa bora. Nuh alayhi salam alihubiri kwenye umma wake miaka 950 akisubiria maovu yote. Qala subhana wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum. Nuh anatuambia kwamba anamshtakia Allah, kila nikiwaita watu wangu wanachokifanya pale ya kuniitika wito wangu, wanafunga masikio na wanachukua nguo zote vilemba na kuteremsha kwenye macho ili nisiwaoni usoni na nisijui nini wanachofikiria zidi yangu. Lakini alivumilia miaka 950 akiwaita kwenye tauhid. Subra iliyoko aje hii leo! Wasomi wa dini akiwaita watu kwenye sunna, wakilega tu kidogo tayari ameshawatoa kwenye sunna, ameshawafukuza. Wasomi wa dini leo wakiwaambia watu jambo la kheri, kikao hawakuitika au pameitika wanusu, tayari kikao na hewa. Mimi siwezi nikaja kwenye vikao vya watu watano wa sita. Ya akhi, sio lazima watu wote wakuitike. Nuh miaka yote ameishi na watu wake.
Hakuitikiwa isipokuwa na watu wachache. Kwenye vitabu inasemekana hawakuzidi 40. Allah anasema fama amana mahu illa qalil, hawakuamini isipokuwa watu wadogo. Lakini miaka 950 alisufiri akipasiante, anasubiri akiwaambia neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma Ibrahim alayhi salam kana kariman hatta karrama almalaika. Ibrahim alayhi salam alikuwa ni mkarimu sana, mpaka kwa kupitiliza kwenye ukarimu wake akawapa ikram malaika. Malaika kila mtu anajua hawali, hawanywi, lakini kwa ukarimu na sifa iliyokuwa tukufu ya Nabiyullah Ibrahim aliwaletea ikram. Qala subhana faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun. Allah anasema alipowaona malaika wanaoenda kuangamiza umma wa Nabiyullah Lut, alienda kwa watu wake akawachinjia mbuzi aliyekuwa mnene wa kunona, akamkaribisha huyo mbuzi aliyekuwa ameshachomwa na kutengenezwa mbele ya malaika, akawauliza, je, hamtakula? Ndiyo hivyo, sio lazima ajue wametoka wapi, wanafanya nini, wanaenda wapi. Maongezi yameanza baada ya kuwakirimu. Waislamu wa sasa ikramu inakujaga baada ya kuulizwa, je, utakula? Chakula hakiko. Mtu anaweza akasikia aibu akakaa, mimi niko sawa, kumbe tumbo linauma. Lakini umemuuliza swali la kumtoa kwenye mazingira ya kuweza kupata hiyo ikramu yako. Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam anayafanya haya, na hii ni sunna inaanza kwa huyu ambaye ni baba wa nabii wa manabii, Nabiyullahi Ibrahim, na yeye ndiye alituita sisi Waislamu kwa ushahidi wa aya, huwa sammakumul muslimin, yeye ndiye alituita sisi Waislamu. Hichi chenye anafanya hichi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliashiria kama yanaingiza watu wengi motoni bila hisabu, moja wake an tut'ima at'am wa tufshi salama ala man ta'rifu wa man la ta'rifu, ni kuwalishiza watu chakula na kuwatolea salamu wale wenye unawatambua na wale usiowatambua. Lakini hii tabia njema imepotea. Wazee wetu wa Buyenzi iftari ilikuwa ni barabarani, majamvi yako hapo. Leo watu wanafuturu ni chumbani, nyumba moja hiyo hiyo ya urisi, watu hawafuturu pamoja, kila mtu ni chumbani kwake, kwenye korido, barazani ndo anafuturia. Fulani yuko wapi? Hayo hayamuhusu. Fulani amefuturu, hayamuhusu. Unakutana ni mtoto ambaye yuko na wajomba, lakini anakuja kufuturu misikitini kwenye iftari ya kuchangiwa, kwa sababu wajomba zake hawataki kujua amefuturu nini wala atafuturu wapi. Enyi Waislamu, tubadilike na tuyaache mambo haya. Katika tabia njema za manabii, Nabiyullah Ismail alikuwa ni mwenye kutimiza ahadi na alikuwa anajitahidi kuamuru watu wake wasali na watoe zaka. Anasema Allah subhanahu, واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Ewe Muhammad, Mtume alikuwa anawaamuru watu wake kusali na alikuwa anaamuru watu wake watoe zaka na alikuwa anamridhia Allah kwa chochote kile chenye Allah atamkadiria. Enyi Waislamu, hawa ni manabii wa Allah, wanapita kwenye tabia ngumu za watu, lakini wanaishi kwenye tabia njema za kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka historia inabaki kwenye Qur'ani, Allah akituhadisia tabia zao. Ndugu wa Yusuf walisababisha Yusuf kuwa mgeni Misri na kutupwa kwenye jela miaka na miaka, lakini nini alichokifanya Nabiyullah Yusuf pale alipoachwa na wakamfikia mbele ya mikono yake? Alifanya kuwasamehe na kuvuta vyote vilivyopitia, akawaambia la tathriba alaikum alyawm yaghfiru Allahu lakum, leo hakuna hukumu yoyote yenye nitawapa, Allah atawasamehe dhambi zenu, nami pia nimeshavuta kwenye kifua yale mlionifanyia. Enyi Waislamu, Isa alayhi salam ambaye ni Nabii Isa, Wakristo wanasema ni Yesu Kristo ambaye ni nabii wetu wa haki kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aliyebashiria ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala subhana wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Anasema Allah kwa ulimi wa Nabii Isa, na ninakubashirieni enyi wana wa Israeli ya kwamba atakuja mtume baada yangu anaitwa Ahmad, na huyu Ahmad ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Isa alayhi salam alisifiwa kwa tabia njema, miongoni mwake alikuwa anajitahidi sana kumfanyia wema mzazi wake mmoja ambaye ni mwanamke ambaye ni Maryam. Qala subhana wa barran biwalidati wa lam yajalni jabbaran shaqiya. Allah anasema Nabii Isa anajigamba, Na mimi ninamtendea wema mama yangu, na Allah akunijalie niwe jabbar, si mtu wa kujivuna wala siko muasi, si muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akmalu nnasi akhlaqa, na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye iko na tabia ambazo zimekamilika kulikoni watu wote. Fakana mutawadhian, saalahu daahu rajulun faqala lahu ya khaira albariya faqala dhaka Ibrahim. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kujishusha, hataki matukufu, misifa sio vitu vyake. Ameitwa siku moja na mtu akamwambia, ewe mbora wa viumbe. Akamwambia, huyo mbora wa viumbe ni Nabiyullahi Ibrahim. Wa kana atlaqu nnasi wajha, na alikuwa kila mara anatabasamu akikutana na watu. Qala Jarir radhiyallahu anhu, ma raani Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam illa tabassama, rawahu al-Bukhari. Jarir sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, sikukutana na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hata siku moja, wa ila aliponitizama tu kwenye uso wangu alitabasamu. Imepokelewa na Imamu Bukhari. Enyi Waislamu, huyu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alisifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa tabia ambazo zilizovuka mipaka ya uzuri. Faqala subhana innaka la'ala khuluqin adhim, kwa yakini wewe uko na tabia iliyokuwa tukufu, bora, njema. Na tabia yake yeye yote ilikuwa inatoka kwenye Qur'ani. Kwa hiyo ni juu yangu na juu yenu kuisoma Qur'ani ili tuzijue tabia za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili tuishi na tabia njema. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين، نبينا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المؤمنون، كان نبيكم صلى الله عليه وسلم ألين طبعا، كان إذا دخل بيته اشتغل في مهنة أهله. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye tabia njema, nyepesi, siye mkavu mkavu, sio mbabe. Alikuwa akiingia kwake kama hawajawivisha, anashughulika na chakula, yani mateke anaanza, watoto wanarisi hivyo hivyo. Kijana barobaro akikuletea kesi ya kwake, nimempiga mke wangu amechelewa kuivisha, mambo mabovu sana. Nimempiga mke wangu akunyoosha kanzu, nikijinyoshea ni udhalili, ni ubwege. Unajitia esprit zenye sio zenyewe. Dini yako inakuomba ukifika kwako kama kiatu hakijaoshwa, jioshee peke yako, si lazima uongee na mtu kuhusu hii madakesi. Ukifika kwako kama chakula hakijapikwa, tazama gisi kitapikwa kwa ushirikiano na wewe. Ukifika kwako kama wajatandika, tazama gisi patatandikwa ili ulale. Mambo ya kutumia mkono hayakusaidii chochote. Wengi katika maamumo wa sasa wanajitahidi na wao waite watu wa sunna, lakini hizi sunna za nyumbani wao wameshaga toka kabisa, na hata wakimuona mtu wa dini anasifiwa kwa hivyo watamtukana kwamba huyu amelishizwa vya kulishizwa. Na kinyume chake watu wa dini wanawaita watu na kuwaonesha kwamba haya mambo hayafai, wakati ni mwenendo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fakana nabiyukum a'zamukum sabra, kharaja min baitihi walhijru ala batnihi min aljui famashtaka. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa na subira ya kupitiliza kulikoni sisi wote. Siku moja alitoka kwake na njaa kali kabisa, amejifunga jiwe tumboni, hakumshtakia mtu hata mmoja kwamba mimi nasikia njaa. Waliagundua maswahaba pale penye walimwambia kwamba na sisi tumetoka kwa sababu ya njaa, tuko tunatafuta chakula. Ndio akawaambia ma akhrajani illa ma akhrajakum min buyutikum, akikunitoa kwenye nyumba yangu isipokuwa kile chenye kimekutoeni nyinyi kwenye nyumba yenu. Kwa hiyo tushirikiane kutafuta ninyi tutakula. Lakini Muislamu wa sasa uombaomba umezidi, mtu kupiga mikuki ni kawaida, lawama ni nyingi, unakula vyako peke yako, hautuoni, hautukumbuki. Ya akhi, kutafuta huyu ndugu yako alitafuta peke yake, mwache atumie vyake kivyake. Kwa hiyo wewe ukizoea kuishi kwenye huyu mfumo unasahau hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man fataha babul mas'ala fataha Allahu lahu baba alfaqri, yule mwenye atajifungulia mlango wa kuombaomba Allah Atamfungulia mlango mkubwa wa kuikaa na hitaji. Utahitaji, utahitaji, utadhalilika. Pale penye utakuwa ukiwa na jambo la maana la kuambia watu, wakikuona kwenye zero wanakata zero nyingine. Na leo sio siku ya kuwaomba, lakini tayari umeshawakera watu. Ishi maisha mazuri, kana shida zako peke yako, mtegemee Allah, fanya sababu za kutafuta riziki. Hii ndiyo tabia njema ya Muislamu. Ayuha almu'minun, wa ala hadha an-nahji alqawim wa khulqun jam sara as-sahaba ridwanullahi alayhim. Qala Urwa ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kana as-sahaba idha amarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ibtada'u fi amrihi. Na huyu mfumo wa maisha ya tabia njema ndio maisha yenye waliishi sahaba na wakaishi matabia yaliyokuwa mazuri, mwenendo uliokuwa mwema wa kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kila kitu. Anasema Urwa ibn Mas'ud alikuwa akiwaamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo lolote, wanajitahidi kushindishana ili waweze kufikia. Ni masikitiko ya leo, kiongozi wa dini akiwaamrisha kitu, watu wanatizama maisha yake ya kawaida. Huyu ana pesa, unaona ameshapiga mikuki yake, Warabuni ndio anakuja kutuambia si. Yaani mtu anakwambieni tutengeneze nyumba ya Allah, ameshapiga mikuki yake. Vitu viwili vyenye havikutani kabisa. Mtu anawaambieni ndugu zangu tusali tarawih, lakini tarawih tusali ya juzu. Unaona ameshakula ile yatima, anatuletea sima tarawih. Mambo yenye hayakutani nini, roho zimekuwa mbaya, tabia mbovu, unatamani labda hata msomi wa dini adhalilike. Kila mtu atakwambia kitu inabidi awe mdhalili kwako juu sikifati. Na haya mambo haya yatatufanya definition, mwisho wa miaka ya umri wetu tutakufa tumekuwa wachawi kama hatukuacha tabia mbaya hivi sasa. Enyi Waislamu, miongoni mwa tabia njema ambazo zinamfaa Muislamu aishi nazo, istiqamatun fi din. Mtu inabidi uwe na msimamo kwenye dini, mambo ya kulegalega hapana. Leo Shia, kesho Ahmadia kukenze, kesho kutwa ibadi Aziatiki, hapako ilikuwa ni wali tu, hapana hayo mambo. Wewe ni istiqama, ni Uislamu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ni tabia ya kwanza njema ambayo inakufaa ushikamane nayo. Jambo la pili, bashashatun fil lin, kuwa na uso wenye kutabasamu mbele ya wenzako. Kuna watu ni maajabu, una miaka mitatu haonanagi naye, unaonana siku ya kwanza, assalamu alaikum, amekunja uso kidogo. Ya akhi, mimi haunidai wala sitaki kuchukua vyako, nimekusalimia tu. Kwa nini unakunjia uso ndugu yako? Kuna maisha mengine hapa Afrika kwetu, kwa sababu labda hatuijui dini yetu, tunafikaga tunanasibisha Ulaya. Ulaya mtu akusalimia ukikunja uso ni kesi, mnaweza mkafika mpaka mahakamani na ukalipa amani. Lakini huku kwenye ndo dini yetu tukikutana tumekunja uso, kanapenda kusalimiana salimiana sana, hata kuniomba. Mambo ya ajabu sana. Jichunge ndugu yangu, haya ni maisha yako yenye wewe unaishi, lakini ukifa mazishi ni sisi ndio tutashika vipawa, sio hiyo uso wako wenye unakunja ndio utakushika kipawa, la, ni sisi ambao unatudharau, unatukunjia nyuso ndio tutashika kipawa na kuweka fasi yako ya maisha ya milele. Ndugu zangu Waislamu, katika tabia njema za Muislamu, afun ma ihsan, ni kuwa na msamaha, alafu baada ya kumsamehe mtu mtendee wema. Sio mimi nimesamehe lakini siwezi nikasahau. Umesamehe nini? Kama umesamehe huwezi ukasahau. Kesho mwenzako akiwa na kode fulani, si ulifanyaga hivi, ni yale yale, hakuna msamaha umesamehe. Qala subhana fa'fu anhum wasfah. Allah alitujua kama sisi ni wadhalili, tutakosea, akakuamuru wasamee na uvute mkifua vile venye walikuwa wamekosea. Na kuvuta huku maana yake wakitaka ushiriki kwenye jambo lao, ushiriki kwa asilimia zote, sio kubaki na chembe la mambo fulani ambayo baadaye utawakumbushia watu. Ndugu zangu Waislamu, wa karamun fil ata, mtu inabidi awe mkarimu kwenye kutoa, sio walazimu watu mpaka wakuombe. Watu waliotangulia kwenye hii dini, Said ibn al-Musayyib, siku moja mtu alikuja akamgongea akamuomba, kabla ya kumpa alilia sana na kusema, kwa nini nimemsubiri ndugu yangu mpaka anifikie? Lakini watu wa hivi anataka aneemeke peke yake, sisi yote tubaki wadhalili, yeye ndio awe juu, awe mtopo, atupeleke jinsi anataka, akisema asikike yeye sana. Kwa hiyo aweze akatupa chochote, hata akiona kwamba huyu anahitaji nimsaidie, hawezi akafanya hilo. Ndugu zangu Waislamu, kuna mtu kwenye Sahihu Muslim na Bukhari, siku ya Kiyama aliingia peponi bila kufanya jambo jema hata hili zaidi ya kutoa. Alikuwa asali, asaumu, atoi zaka wala sadaka kwenye umma zilizotangulia. Lakini huyo mtu aliulizwa na malaika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tadhakkar, kumbuka.
Anamwambia malaika, mimi sikumbuki, sina wema hata umoja. Mwisho akamwambia, mimi ninachokijua nilikuwa nawachagua watu ambao wako na hali za ziki kwenye mji wangu, nawapa mikopo, lakini hii mikopo mimi ninatia nia kwamba nimewapa moja kwa moja. Siwaambii kama nimewapa moja kwa moja kwa sababu watalala, na kawaida ya ubinadamu ukimwambia umempa, kesho atataka tena umpe. Alikuwa anawapa kwa sigha hiyo, wakienda wakifanya kazi wakitajirika, wakija kulipa anamwambia nimekuwa nimekupa zawadi, nimeona nikikwambia kama ni mkopo ndugu yangu utakuja tena kuniomba mkopo mwingine, ndio itakuwa mchezo huyu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtazama kijana ambaye yeye kazi yake ni kuwaombaomba watu, akampeleka mpaka soko, mpaka kwenye miti, akamwambia kata miti, funga mafundo, akampeleka kwenye soko, akamwambia hapa utauzisha. Na baadaye yule kijana akawa tajiri mwenye pesa nyingi. Lakini hapa kwenye maisha yetu kupeana bila kuombana hayawezekani, kuoneshana kazi ni kazi, hata kumwambia mtu wapi anaweza akapata namna ya kupata maisha ni mazito sana. Watu hizo stories zinaturudia. Maisha ya kwenda Serbia yalijulikana, lakini kuna familia zilikaa kimya zikafanya kama ni maisha yao binafsi. Tazameni bursa za kusoma Mwarabuni, kuna watu ni maisha yao binafsi, yani hawezi wakampa kila mtu green card. Watu waliishi nayo, wanavijua maisha mengi sana, lakini wanaficha. Sio vizuri Waswahili wakijua. Ya akhi, ukienda wewe hautaichukua Marekani uibebe mgongo, ni mlango wenye uko wazi, hakuna mtu atakuomba hela. Pamekuja vuguvugu la Kanada, mtu anakaa na dili anatulia, yani anaona kama nikimwambia tu fulani ndio litaharibika. Wewe nani alikwambia kama kwako litarisiri? Pamekuja ya Korea pia watu walificha. Tunaishi mjini tunajuana. Sasa hamtaki tupate, hamtupi na hamkubali tuwaombe. Yani maisha yote mnyongonyoko wa tabia umeteremka huko chini. Tunachobakia sisi ni kungoja Allah atufufue siku ya Kiyama, atuadhibu kwa tabia zetu mbovu ambazo tuko nazo. Enyi Waislamu, katika maisha ambayo tuko nayo ya tabia mbovu kabisa, kutokutosheka na kile chenye tuko nacho. Qanaa, watu hawana qanaa. Mtu anataka akipata apate na kingine, apate na kingine, hatuwe sisi wote amiliki vyote yeye, sisi tuwe tumefariki. Ya ukifariki, sisi wote tukifariki, utanunua kipi kwa mtu? Utaenda soko gani ununue kitu na sisi wote tumeshafariki? Umebakia mwenyewe dunia, utabaki wewe ndio duka, wewe ndio unajishorea, wewe ndio unajihusishia, unajirangulia. Ni maisha yenye hayawezekani. Sisi wote tunategemeana, na ili tutegemeane tuishi vizuri, inabidi mtu aishi na tabia njema. Ayuha almu'minun, miongoni mwa mambo ambayo lazima mtu ashikamane nayo kwenye tabia njema, tafrijul kurba, kutazama mwenzangu ana mazito gani nimsaidie. Mikopo hatupani. Hata wenye kuja kuchukua mikopo wanakuja na nia zao, yani mtu anakuja kwa mikopo, alafu ukimpa mkopo, ukimpa sharti ya kidini kwamba atoe poni, anakataa mkopo, anaenda kusema. Kwa hiyo turahisishiane mambo ili tuwe na maisha mazuri. Njoo uniombe mkopo, kubali kutoa poni ili nikupe mkopo ufanye mambo yako, kesho ukiendelea unilipe kitu changu. Haya ndiyo maisha ya kawaida. Tujaribu kupunguziana mazito ndugu zangu Waislamu. Wa kalimatun tayyiba, na maneno mazuri. Kuna watu wana maneno machafu, wanaume kwa wanawake. Yani kuna mtu anaishi maisha yake ni kutafuta nani ambaye amefanya kosa, nani mwenye atakuja kuniongelesha nimwambie lizito. Kuna mwingine anajisifu kabisa, mimi napanaga mazito kweli. Ya akhi, mazito yatakusaidia nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wal kalimatu tayyibatu sadaqa, na neno lizuri ukimwambia ndugu yako ni sadaka pia mbele ya Allah. Wa ifsha'u salam, kutoa salam. Ndugu zangu, kuna watu hawatoleani salamu. Wenye kumiliki magari hamtutolee salamu wenye kutembea kwa miguu, wenye kutembea kwa miguu hamwatolee salamu wenye kuikaa. Mambo yamebadilika badilika, hata watoto ambao tunawalea hatuwafundishi kutoa salamu. Walau dini zingine zinajua kama ishara yetu sisi ni ile salamu, wanajua kabisa kama wenyewe wakionana hawakosai kusalimiana, lakini tabia hii imepunguka kabisa kwa kiasi kikubwa. Watu hawatoi salamu, na hata wengine wanadai salamu kwa sababu ya kipato chao. Mbona hakutusalimia huyu? Nini, sisi tuko na pesa, yeye ana pesa. Haya sio ndio maisha ya Uislamu. Tabia njema ni wewe ndiye unafanya mubadala wa kutoa salamu. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanatembea sehemu moja, wameshasalimiana, wakifika kwenye mti ukiwaachanisha, wakikutana huku mbele wanaanza kutangulizana kwa kutoleana salamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa khairukum man abda bisalam, mbora wenu ni yule mwenye atajitahidi kuanza kutoa salamu mbele ya mwenzake. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa tabia njema birrul walidain, kumfanyia wema mzazi.
Kuna watu wanaishi na neno la kihuni, la kipumbafu, mzazi sio ishu, angechelewa ningemzaa. Acha upotovu, acha ujinga, mzazi ni ishu. Siku ya Kiyama unaweza ukajikutana huko motoni milele, sala zako zisikufai na funga zako zisikufai kwa sababu ya huyu mzazi ambaye unamtendea maovu hapa duniani. Ayuha almu'minun, miongoni mwa matendo ambayo ni mema, ni ya tabia njema, ihsanu biljar, kumtendea wema jirani, haijalishi ana dini gani, Muislamu au kafiri. Mpe maji jirani yako, msaidie chumvi. Akipata shida ya usiku ambayo lazima umshindikize hospitali, amka kwa ajili yake. Hili litakupa thawabu mbele ya Allah na ndiyo ukamilifu wa tabia njema. Thumma alamu ayuha almu'minun anna Allah subhanahu wa ta'ala amara binafsihi salatu ala nabi wastanna hadha al-amru bimalaikatihi faqala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi thumma amarna qailan ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ihdina li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant wasrif 'anna sayyi'a al-akhlaq la yasrif 'anna sayyi'aha illa ant. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.